Na leo tumekutana hapa kama ilivyoelezwa hapo awali kwa dhamira ya kupokea msaada mkubwa, ingawa wenyewe wameita mdogo, msaada ambao unalenga kwa sasa kugusa sekta ya elimu.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amepokea msaada wa microscope 10 na lita 1000 za mafuta ya kula kwa ajili ya sekta ya elimu katika mkoa wake.
Na leo tumekutana hapa kama ilivyoelezwa hapo awali kwa dhamira ya kupokea msaada mkubwa, ingawa wenyewe wameita mdogo, msaada ambao unalenga kwa sasa kugusa sekta ya elimu, sekta ambayo ndiyo ya msingi na vile vile inajenga mustakabali mwema kwa wananchi na taifa kwa ujumla, kuhusiana na ustawi wa jamii, uchumi, utamaduni, uongozi na kadhalika. Tunapokuwa na taifa la wananchi ambao hawana elimu, maana yake tunakuwa tuko nyuma sana katika hatua za maendeleo kwa ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo mtu anaposaidia yeyote yule kwenye sekta ya elimu, maana yake anajali na kuthamini maendeleo ya wananchi husika na kuona vipi anaweza kuendelea.
Akimkabidhi msaada huo, mkurugenzi wa kampuni ya uandaaji wa miradi ya viwanja vilivyopimwa Tanzania Bara KCL Land Development Plan Khalid Mwinyi Chance amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kutokana na juhudi zinazoonyeshwa na mkuu wa mkoa katika harakati zake za kimaendeleo pamoja na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kimsingi tumeweza kutoa sasa mafuta takriban lita 1000, lakini pia tukaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mwanaharakati mkubwa sana kupigania wananchi, tukasema tumuunge mkono. Kampuni ya KC Land Development Plan tumetoa darubini hizi, darubini ama microscope kwa lugha ya kitaalamu, kwa ajili ya shule ama kwa ajili ya maabara za sayansi katika shule za sekondari, ili sasa tuweze kuongeza nguvu na kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ameonyesha kasi kubwa sana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Na sisi tukaona hatuna sababu ya kukaa kimya, tuweze kutoa japo kidogo takriban microscope 10 hizi kwa ajili ya shule za sekondari 10. Na hii ni Mheshimiwa, labda nikuhakikishie kwamba kwa niaba ya KC Land Development Plan ni hatua ya awali, tutaendelea kuungana na wewe, lakini sio tu Zanzibar. Mkakati wetu ni kufika katika maeneo yote ya Tanzania bara na visiwani, ili kuhakikisha kwamba kile kidogo ambacho KC tunakipata lazima kinarudi kwa jamii.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.